Jackie.
Oh, Jackie. Jackie yupi?
Hapa ulipokuja kununua maandazi.
Ah. Nashukuru sana kwa nitafuta, nikutarajia kama ungeweza kufanya kitu kama hicho.
Okay. Samahani, naomba nikuulize.
Bila samahani.
Hii pesa yote umenipa ya nini?
Ah, usijali kuhusu hiyo pesa kwa sababu nimekupa namba yangu ya simu. Nimekupea pesa kama vocha ili upate kunitafuta kama alivyofanya sasa. Umeelewa Jackie?
Sawa.
Usiogope, nimekupa tu kwa sababu hiyo. Kwanza vipi, umeshamaliza biashara?
Nimemaliza ndio.
Na umeshaondoka?
Ndo naelekea nyumbani.
Ah, okay. Sawa sawa. Pole kwanza kwa kazi.
Asante.
Ah, Jackie, unajua wewe ni mstaarabu sana.
Sijui.
Kweli ni mstaarabu, dada mmoja mzuri sana, na pamoja na uzuri wako, lakini umeamua kufanya biashara, kujishughulisha kama hivi, ni kitu kizuri sana. Yaani kiukweli nimependa sana jinsi ulivyo na kitu ambacho unakifanya, na ningeomba tuwe marafiki kama hutojali.
Asante. Pia kwa marafiki hamna shida.
Ah, basi sawa, nashukuru. Sasa hivi kwa vile niko barabarani na drive, na nikifika nafikiri nitakucheki. Vipi, ungeweza kupata nafasi hata kesho hivi tukatoka kwenda lunch?
Kesho?
Eh.
Na nafikiri tutawasiliana.
Ah, basi natumai uko nzuri.
Ah, sawa, hamna shida.
Ah, asante.
Ah, asante.
Ah, bye.
Bye.
Oa, sema nini mwanangu?
Niambie.
Ah. Yule mtoto anazingua, yule mchumba anazingua, mimi nakwambia.
Kivipi sasa? Maana wewe wachumba wote wanakuzingua.
Si yule mtoto wa mzee Maiti hasa pale jirani pale kwenye geti pale.
Yule Mwajuma?
Eh.
Kafanyeje?
Eti ambaye nimtumie 3,000 afu nimtumie tena hela ya kutolea.
Wewe 3,000?
Eh.
Na ulituma?
Eh, sijatuma.
Ah, wewe ulituma.
Mimi kwambiaje, nimwambiaje ile 3,000 ile.
Eh.
Nikaenda kwa mama ntilie. Mchana kule kwa buku, mchana si kwa buku na
Kwa buku wapi? Mama Juma anauza kuko jelo. Jelo ukienda kule.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Tuachane naye kwa ndugu yetu.
Chana.
Eh, tumtupe bichi.
Ah. Vipi ndugu yangu? Umeua.
Yaani mwanangu. Kwanza nimwingilie mwanangu bila taarifa.
Sawa sawa. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Vipi mwanangu?
Ah, safi.
Kama kao.
Kama kawaida.
Kabisa.
Naona kidogo cheko na cheka bwana.
Ah, tabasamu tutalitoa, hela tukose. Maisha tukose na tabasamu. Ah, sio kweli.
Hapo kweli bwana.
Vipi ndugu yangu Justin?
Ponyeshega mwanangu tuta mama.
Basi utokei.
Wapi bwana?
Maskani huyu ndo anauliza. Maskani. Bora utokee sasa hivi kweli hatukuoni ndugu yangu. Kwa kusema ukweli sasa hivi hatukuoni, lakini mimi
Ni tatizo mnashinda kuelewa sawa. Ni mimi na mke, mke na mimi sawa.
Uko mke na wewe.
Sasa
Sasa nakwambia habari za mke wake lazima ataziongelea tu.
Ah, so mwanamke yule mke wake ujue.
Eh.
Na unajua juzi juzi alikuwa anauguza. Sasa anashindaje kumchanganya na mke wake? Na wewe unaanza kunikera.
Ah, mimi nakwambia huyu mwanamke anamchanganya huyo.
Oa.
Mwanangu nashinda kuelewa.
Ndio.
Huyu kazi yake yo kutafuta yote sugu tu sawa. Na hata uponza yani hapo. Yani mtoto mdogo bichi. Hata unga hujui. Yaani nataka ukaze sawa.
Umeshaanza mambo yenu. Ndio maana waga nakataga kuja vijiweni kila nikija. Na nipenda nani napenda kusema sema mimi tu, kwani mwanamke kitu gani?
Ah, bwana usiseme mwanamke kitu gani bwana. Wewe nini wewe jana za wanawake?
Basi sawa, mimi sijaja hapo kwa pazogo kupigana kutoa na meno sawa.
Kabisa.
Jikazeni kidogo, unataka ukaze. La acha utia sugu hizo.
Kwanza mtu mwenyewe unapomwona hapa hata mchumba mwenyewe hana.
Ah, wewe yule Wini. Wini umkumbuki siku ile nimekuletea hadi nikakutambulisha wewe umkumbuki.
Sasa wewe kwamba hata buku huna cha kumpa.
Ah, yule pale mazingira kuhusu mazingira kweli, kuhusu mazingira.
Sasa nakwambia wewe Justin, nakwambia wewe hata buku hawezi.
Kuhusu mazingira. Hela hamna. Na sio da hela hamna, jua inawaka.
Basi sawa, lakini nataka mpambane sawa. Kukaa kijiweni huku sipo.
Boss kazingu.
Tumeelewana. Mimi acha tu nimepita kwa bahati mbaya wanangu.
Hamna shida kabisa.
Basi sawa.
Ah.
Sasa unakataa kati mwenyewe kwaga unakuja hapa kila siku unatukataa mwanangu.
Mimi sikataa ila mke bwana.
Ah.
Ah, Justin unazingua unatukataa.
Mwanangu tutaonana sawa. Mtu mzima mwanangu tutaonana ile mtoto achana naye bwana.
Au sio? Hamna shida bwana, weka pambane Justini.
Oh, wewe ana matatizo sasa hivi, ana matatizo huyo.
Nakubali. Tatizo gani
Ambia kwamba huyo ana matatizo, ana mke kitu gani, ana matatizo, wewe mtu anatukataa kila siku hapa.
mtu kauguza huyo juzi. Oe, baridi basi tuna miti.
Kila siku. Poa poa basi onana.
Hamna noma.
Yaani mke wangu, yaani kuna ukweli, acha niseme tu ukweli. Yaani naumwa tu naleta madada madada kama haya. Yaani natamani hata niume miaka yote tu. Maana hizi chips tu.
Hebu kula huko, chakula kinapoa.
Yaani usijali, mimi kula na kula. Sawa. Walopika bwana fundi bwana.
Unavyokula umesali au ndo unakula tu?
Vitu vingine vinakujaga kidharura tu sawa. Lakini hivi ni biashara tu hii maandazi na kufanya upate hela za chips au kuna mambo mengine. Maana sio kwa hizi chips bwana.
Sasa mume wangu, biashara nyingine. Unajua biashara yangu nyingine mimi naofanya?
Mimi nauliza tu sawa.
Haya, mimi kila kitu nafanya kwa ajili yako. Wewe si ndo ulisema nini njaa ndio imesababisha uzimie? Nimekuletea chakula, kula ushibe, usizimie tena.
Sawa, lakini mimi nakwambia tu ukweli. Mwanamke siku zote ana roho hii, ana roho mbili.
Mbili.
Moja ya furaha na ya upendo, hii nyingine yaani ya maamuzi magumu bwana. Sawa, mimi nakula.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Yaani mpumbavu kazima mpaka simu.
Please.
Yaani mimi napiga simu. Maana yake nini ananifanyia hivi? Ananiletea uhuni mimi. Ngoja nitamshughulikia. Mimi siwezi kufanya upumbavu namna hii. Yaani nyumba yangu nampigia simu, ya kwanza imeita, ya pili napiga anakata simu. Eh? Ananizimia mimi. Ngoja nitamuonesha. Mimi hawezi kunifanyia upumbavu kama huo. Nyumba ya kwangu nimejenga. Senta tano hajanisaidia mtu pale. We atanitambua. Ananitia upumbavu. Haiwezekani bwana, nyumba ya kwangu afu nimehangaika pale. Ujenzi wake nimepata tabu. Hapana bwana. Hata singa nimwangalie tena. Tena nango nimwache tu. Tangaika nako kumpigia simu afu simu yenyewe haipatikani. Ngoja nitamfuata tu. Nitamuonesha mimi. Atanijua mimi nani.
Alama mbele waliopika siku nyingine seka mchanganye.
Mangu, nakuja. Dakika moja. Kula. Bado hujamaliza kula?
Hata usijali bwana, sawa? Mimi chakula kile bila kukuona wewe. Lakini ulikuwa unaongea na nani huko nje?
Na mama.
Sasa mama ndio kuongea na nje bwana.
Sasa unataka niongelee hapa na usikie mambo ya kike au na wewe mwanamke?
Yaani tena kuchuchaje? Yaani kunifanya mimi kufananisha na mwanangu.
Nimeuliza.
Mimi mwenyewe nimeuliza tu.
Hebu kula ulale.
Mimi nimeshiba bwana. Maana maneno yako navukia tu. Bwana wewe. Yaani wewe misele bwana, nitakula kesho. Sawa. Mimi nalala bwana.
Aya, usiku. Sasa
Unaweza kuniambia umetoka wapi usiku?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Sawa. Umeanza lini kurudi usiku?
Samahani, bahati mbaya mume wangu imetokea.
Vizuri basi. Ila unaweza kuniambia saa ngapi sasa hivi?
Saa 8 Saa 8.